Wanafanya kwa kuvizia, na tunaona maana yake kwamba nyakati za usiku ndivyo vitendo hivi huwa vinatokea zaidi. Kwa hiyo katika mada aliyozungumza ni rai kwetu sisi wazazi au walezi kuhakikisha tunachunga njia wanazopita watoto zetu. Maanake kwamba mtoto wa miaka 12, miaka 11 usiku unamwagiza tu nenda sehemu fulani, anapita katika njia ambazo maanake kwamba zinaweza zikawa ni hatari kwake. Kwa hiyo maanake kwamba tusiwe ni baada ya mada hizi zilizotolewa, hatupaswi tena tuwe sisi kama sababu tena ya watoto wetu kufanyiwa hivyo vitendo vya ukatili. Aidha sana sana amezungumzia ukatili wa kingono, maanake ule ubakaji au ulawiti, lakini akazungumzia kwa nini watu wanafanya vitendo vya ukatili. Mambo yako ni mengi, lakini jamii lazima tumrudie Mungu, lazima tumrudie Mungu kwa kiwango kikubwa, kwa sababu vitendo hivi vya ukatili wengine wanafanya kwa sababu za imani ya ushirikina, imani za ushirikina. Hiyo katika hali ya kawaida tu, baba, si ndio? Yaani baba mzazi, unawezaje kumfanyia manake mtoto uliyemzaa ukaweza kubaka mtoto pengine hata chini ya miaka 5? Kifuatilia vitendo hivyo, wakati mwingine ni masuala ya ushirikina. Hii ya kusema kwamba afya ya akili, afya ya akili hatuiweki sana, tunaiweka hii imani ya ushirikina mbele zaidi, ili maana yake kwamba hatua za kisheria ziweze kufanya nini? Kwa sababu hao wote maana yake kwamba ndio maana mtaona serikali maana yake kwamba hukumu huwa zinatoka, wanafungwa vifungo vya maisha.
Ni jambo ambalo ni jepesi kulitamka, lakini ni jambo gumu sana ukiamua kutaka kulipitia. Na wengine tumekuwa judgmental, tumehukumu sana bila kujua nini kimefanyika na kwa nini hao wanapitia haya. Lakini tukikaa kwa pamoja katika kujengeana uwezo, tunaelewa huu ushoga ni nini, usagaji ni nini. Maana mwanzoni tulikuwa tukisikia ulawiti na eneo hatukuwahi kulikemea. Ni ukweli kwamba na usiopingika, vitendo hivi vingi vimekithiri kwa sababu tumefuga katika majumba yetu. Wako watu ambao wamefanyiwa na wazazi wao, na wengine wametishiwa kuuawa, wengine mabinamu na wajomba. Sasa nyinyi wazazi ambao mgeni akija nyumbani unamwambia mtoto nenda kalale na mgeni, unamjua huyo mgeni ametokea wapi? Unajua tabia ya huyo mgeni? Baadaye mtoto kwa sababu amelawitiwa, ameumizwa, kwa sababu ni kaka yako, unasema nampelekaje kaka yangu polisi? Namshtakije ndugu yangu? Unaanza kufuga ugonjwa. So kazi yetu kama taasisi ni kuwajengea uelewa na mtambue kwamba ukatili ni nini, ushoga ni nini, usagaji ni nini. Imekithiri sana. Kwa pamoja, kwa kuunga juhudi serikali tunasema Tanzania bila ushoga na usagaji inawezekana. Hiyo ndio kauli mbiu yetu ambayo tunatembea nayo.
Taasisi yetu imeanzishwa mwaka huu, mwaka 2023, mnamo mwezi wa 3 tarehe 22. Kwa makao makuu yetu yako Dodoma, lakini kwa huku upande wa Dar es Salaam makao makuu yapo eneo la Kivule, karibu na hospitali ya Amana Mpya. Taasisi yetu ni isiyokuwa ya kiserikali, inafanya kazi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kwa kujua namna gani ya kuweza kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Sisi kama Jamii Kwanza Initiative tuna malengo yetu ambao tumejiwekea, ambao tunaenda kufanya nayo kazi katika engo nne, kwa maana social impact, economic impact, water improvement pamoja na education impact. Kwa maana social impact ni pana, kwa sababu tunaangalia matokeo yote ya jamii ambayo yanatokezea. Kwa mfano kama changamoto ambazo zinawakumba watu katika jamii. Mathalan, katika jamii kuna watu wanakumbana na changamoto ya ukatili wa kijinsia. Watu hawa hawana elimu. Hivyo kama Jamii Kwanza, kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, tunaweza kutoa elimu na kufuatilia namna gani ya kuweza kuwasaidia watu ambao wanafanya ukatili wa kijinsia na hawafahamu namna ya kuweza kuepukana nao au namna ya kuweza kupinga huu ukatili. Lakini katika jamii humo humo tunawajengea viongozi uwezo ambao wanaongoza katika sehemu mbalimbali, serikali, viongozi wa kidini, katika mashirika mbalimbali ambayo ya serikali na sio kuwa ya kiserikali, ili kusudi tu tuweze kumpata kiongozi aliyekuwa bora. Lakini pia katika engo ya uboreshaji wa swala zima la elimu, sisi kama Jamii Kwanza, kwenye uboreshaji wa swala zima la elimu, kuna wanafunzi ambao wenye uhitaji ambao wanapatikana huko mashuleni. Wanafunzi hao unakuta anayo nia mwanafunzi kwenda kusoma na kupata elimu, lakini hana vile vifaa ambavyo vya kuweza kujifunza, hana vile vifaa ambavyo vitakavyoweza kumwezesha yeye katika elimu yake.
Mathalani unakuta mwanafunzi hana madaftari, hana peni, hana penseli. Sisi kama Jamii Kwanza Initiative kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tuna uwezo wa kuweza kupeleka hivyo vitu kwa wanafunzi ambao wenye mahitaji huko mashuleni. Lakini pia kuna kesi ya maji. Tunafahamu kila mmoja wetu maji ni muhimu sana na maji ni uhai. Kwa hiyo kwa pamoja tunashirikiana kuenda kuweza kutoa huduma ya maji kwa zile sehemu ambazo ni duni sana au ni sehemu ambazo kwenye upatikanaji wa maji ni mgumu. Kwa mfano, taasisi yetu ya Jamii Kwanza sasa hivi inachimba kisima na tayari tumeshamaliza hilo zoezi. Katika mkoa wa Simiyu kuna jamii moja ya watu wa Hadzabe. Wale wanatembea umbali mrefu sana kwenda kutafuta maji. Kwa hiyo kama Jamii Kwanza tumeonelea kuna haja na kuna tija ya kwenda kupeleka kisima katika eneo hilo. Lakini pia watu wa kule wa Hadzabe hawana shule. Sasa tupo katika ujenzi wa shule hiyo. Kwa hiyo katika hiyo process ya kwenda kujenga shule katika mkoa wa Simiyu, sisi na Jamii Kwanza sio kama tuna pesa ambayo tunaenda kuzitoa kule. Hapana, kuna watu wanazo hizo pesa. Kuna mashirika mbalimbali yanawiwa kufanya vitu hivyo ili kuweza kusaidia jamii, lakini hawafahamu ni sehemu gani ya kuweza kupeleka hizo huduma. Kwa hiyo sisi kama Jamii Kwanza tunaibua kwanza changamoto, ni sehemu gani kunapatikana hizo changamoto. Baada ya kuziibua tunaanza kuzifuatilia na kuanza kuchukulia hatua. Kwa mfano kama huko Simiyu, hawa Wahadzabe ni Watanzania, lakini imefika hatua Watanzania sisi hapa tunachukua kama ni sehemu ya utalii, kwa maana watu wanatoka nje huko, wazungu wanakuja kuwashangaa Wahadzabe kwa namna wanavyoishi. Yaani mfumo wa maisha kwao ni umekuwa ni utalii. Sasa mtu anageuza kama vile ni mnyama, yani anafanywa ni sehemu ya utalii, watu wanaongeza kipato kupitia binadamu wenzao. Hii si sawa. Kwa pamoja tunaipinga, lakini kama Jamii Kwanza kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tunakataa swala hili. Lakini pia nisije nikasahau kipengele kingine ambacho ni swala mazima ya uchumi, economic impact. Tunafahamu kuna wanajasiriamali mbalimbali. Kuna watu wanatamani kufika sehemu fulani kwa ajili ya biashara zao, lakini mtu anafanya biashara, baada ya muda fulani ile biashara inakufa, au kile kiwango ambacho anakitarajia akipate hawezi kukipata. Kwa sababu gani? Hapa tuweze kutoa elimu moja, kwa sababu mtu anaweza akawa anakula hela mbichi bila kufahamu. Yaani ule mtaji wake wa biashara aliokuwa nao anaweza akaanza kuutumia hata hajafikia malengo yake. Hapa kuna namna ya kufanya. Kwa hiyo pia tunawajengea uwezo wa wafanyabiashara na wajasiriamali mbalimbali kwa namna gani wanaweza kutumia zile fursa ambazo zinawazunguka. Ni kwa namna gani anaweza akazalisha ile pesa yake mbichi ambayo aliyokuwa nayo ili aweze kuja kula pesa yenye matunda. Kwa maana watu wengi sana washakula pesa mbichi bila kujua wao wenyewe. Kwa hiyo elimu pia tunatoa, tunafanya semina mbalimbali, tunaandaa midahalo mbalimbali ya kielimu, kwa sababu kwenye swala la elimu si ngazi ya shule ya msingi tu, lakini kuanzia ngazi ya shule ya msingi, ngazi ya sekondari, ngazi ya vyuo vikuu, kwa sababu hata ukatili wa kijinsia ambao tunauzungumza hadi vyuo vikuu na vya kati pia unapatikana. Kwa hiyo baada ya hayo sasa, katika kuona Jamii Kwanza tunataka tuifikie jamii. Siku ya leo tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2023, Jamii Kwanza imeonelea kuanzisha bonanza. Tunafahamu ili tuweze kuwapata watu au kuwafikia watu kwa urahisi, tuweze kuandaa michezo, ambapo michezo hiyo itawakusanyisha watu mbalimbali kwa pamoja katika kujua kwamba Jamii Kwanza imekuja na jambo gani. Hapo hapo ndo tutapokuja kutambulisha taasisi yetu. Kwa hiyo leo tupo kwa dhumuni ya kuitambulisha taasisi, lakini kupitia bonanza la michezo ambao limeandaliwa na taasisi ya Jamii Kwanza, ambapo bonanza hilo linajumuisha mitaa yote minne katika kata ya Kivule, kwa maana ya mtaa Magole A, mtaa Kerezange, mtaa Bomba Mbili, pamoja na Kivule yenyewe. Kwa hiyo timu hizo zote zitacheza leo, na leo atapatikana mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Hivyo ndugu zangu wa vyombo vya habari, niwakaribishe sana katika eneo hili. Tunawategemea sana katika kufikisha hizi habari katika jamii, jamii iweze kutambua Jamii Kwanza inafanya nini, kwa sababu neno lenyewe tu la taasisi kwamba linasema kwamba Jamii Kwanza, community first. Yani tunaenda kuanza na kuanza kuihudumia jamii yetu. Kwa kuanza kwa kuhudumia jamii yetu, sisi peke yetu hatuwezi, lazima tuweze kushirikiana na watu. Kwa hiyo kwa kushirikiana na nyinyi vyombo vya habari, tunaomba mtufikishie taarifa hizi kwamba ni taasisi ambayo sio kwa kiserikali, inataka kupambana na kuweza kutatua changamoto zote ambazo zinapatikana katika jamii. Kwa pamoja tunaweza. Tunabadilisha maisha ya mtu mmoja mmoja, tunabadilisha maisha ya mtu kwa kuweza kubadilisha mfumo mzima wa maisha yake, na kwa pamoja tunaweza. Mimi niseme asante, lakini pia nipende kusema kwamba baada ya hafla hii kutakuwepo na zoezi zima la kwenda kuitambulisha taasisi. Sasa watu waweze kufahamu taasisi yetu inapatikana maeneo gani. Ni eneo la Kivule ambapo inapatikana Amana Mpya. Baada ya pale tutakapoweza kuizindua taasisi yetu, ndio tutakapokuwa tumefunga zoezi zima la shughuli hii.